Karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya viazi vya karai vya masala kati. Tafadhali msisahau kusubscribe. Kwa hiyo hapo niko na viazi nilivyovichemsha pamoja na chumvi kiasi kama hicho mnachoona. Kwa hiyo nitavikamulia ndimu. Nitavikamulia ndimu alafu niviregeshe tena motoni kwa muda mchache. Kwenye bakuli nitatia unga wa dengu kikombe 1, unga wa ngano kikombe 1, unga wa dengu kikombe 1 na unga wa ngano kikombe 1. Alafu nitatia na chumvi. Chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitakoroga vizuri. Nitie maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Hakikisha unga wako haui mzito sana kama wa bajia na pia haui mwepesi sana. Kwa hiyo utaendelea kutia maji, nitaendelea kutia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaofaa, unaohitajika. Kisha nitatia rangi. Mpaka uwe kama hivyo mnavyoona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo hapo niko na masala na chumvi, nitakamulia na ndimu. Unaweza ukatumia ndimu au hata limau. Kwa hiyo nitakamulia ndimu na hakikisha haiwi nyepesi, kwa sababu ikiwa nyepesi itakuwa shida kupaka kwenye viazi. Kwa hivyo hakikisha inakuwa nzito ili iwe rahisi kupaka kwenye viazi na iingie vizuri kwenye viazi. Alafu nitapaka viazi vyangu kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo nitaanza kukanga viazi vyangu kwenye mafuta ambayo kwamba yameshika moto. Nitatia viazi kwenye unga alafu nitie kwenye mafuta kama hivyo. Na vikishakuwa tayari nitavitoa kwenye moto. Kwa sababu tulikuwa tumevichemsha, kwa hiyo havitachukua muda mrefu kwenye mafuta, kwa sababu vimeiva wakati tukivichemsha. Kwa hiyo havitachukua muda mrefu. Tutavitoa kwenye mafuta na viazi vyetu viko tayari. Unaweza ukaandaa viazi hivi kwa ukwaju, pilipili ya ndimu